Yo guys, my name is Mrs.
Is beautiful.
Bidostar. What's your name?
I'm Mr. Stars, Mr. Stars.
Hello guys, mambo vipi? Inakuaje na familia, mnaendeleaje? Na mimi leo ni siku njema tena kwa mara nyingine, na tuko na wana ambao ni familia, upande mwingine ni sanaa yetu ya muziki.
Mami.
So tupige story nao tujue ilikuwaje before hadi muda huu, lakini pia gumzo, kitu kikubwa zaidi ni kwamba Valentine Day huja na maua, zawadi na ahadi, lakini leo hatuzungumzii maua pekee, tunaongelea muziki unaogusa moyo, maneno yanayoacha maswali na mipaka ya maisha halisi. Wawili hawa wana kipaji kikubwa cha uimbaji na uandishi. Wakisimama pamoja, hisia zinabadilika, mitazamo inagawanyika. Wapo wanaosema ni sanaa, wapo wanaosema ni zaidi ya hapo. Na leo bana, hatukimbii maswali. Karibu kwenye interview yako ya Valentine Day ambayo si ya kawaida. Valentine Day ni siku ya mapenzi, lakini pia ni siku ya tafakari kwenu nyinyi wawili. Valentine Day inawakuta kwenye hisia gani, kama maisha binafsi au mahali katikati?
Niseme kwamba mimi kipande wangu sijui kama ni katikati, sema tu ni kawaida sana.
Ni kawaida.
Sema tu ni siku ambayo itakuwa ni kubwa sana kwa sababu nitakuwa na mtu ambaye nampenda.
Okay, upande wako umekaaje?
Hivyo tu yani.
Hivyo tu yani.
Hiyo vipi bana?
Tuelekeze.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo alipoongea. Okay, lakini pia ya pili ni wimbo wenu unaonekana kuongea lugha ya mapenzi kwa hisia, kwa uhalisia mkubwa. Je, Valentine Day huwa inawasukuma kuimba mlichokipitia au kuandika mlichokitamania?
Mimi kipande wangu naweza kusema kwamba kwanza hii kazi yetu labda pengine imelenga sana Valentine Day, lakini sema ni kwamba imetoka kipindi ambacho ni cha Valentine Day.
Okay.
Kwa niseme kwamba ni moja kati ya kipindi ambacho pia kimesababisha tufanye hivyo, lakini sio kwamba ndo tumelenga sana kivile, hapana, kwa sababu mapenzi hayanaga muda.
Okay.
Yaani muda tu na mapenzi. Kuna maana sio tu Valentine Day.
Kama hivyo yani. Vipi kama mwanaume ambaye kila mtu anajua una ndoa, Valentine Day inakupa pressure gani pale mashabiki wako wanapokuona unaachia mistari mikali na msanii wa kike?
Yeah. Mimi niseme kwamba kwa mimi kwanza mimi sina ndoa ndugu yangu.
Una ndoa.
Mimi sina ndoa kwa sababu mimi sijaoa, lakini pia hii inapata wakati mgumu ikiwa kwamba ambaye naimba naye kama sio mtu wangu, labda nikasema kwamba hapo naweza kupita wakati mgumu, lakini kama nahisia naye au mimi nampenda, wakati mgumu uko wapi sasa hapo?
Kwa vipi unaishi labda kwa mashabiki zako wanachukuliaje hiyo situation?
Niseme kwamba kwa mashabiki zangu, cha kwanza mimi nitalenga sana tu wazingatie nyimbo, kwa sababu mimi waga siposti kazi au waga siposti yangu kwa sababu ya mashabiki kwenda kuikagua au kuchakachua, hapana. Bali mimi naposti kazi kwa sababu mashabiki wasikilize na wanisupport zaidi sana. Kwa hiyo mimi nitaomba sana wanisupport tu, wasikilize kama ni TikTok wafanye challenge.
Okay.
Nafikiri kwamba itakuwa out Ijumaa tarehe 6 itakuwa out.
Jumaa. Tutaruka nayo wote.
Yes.
Okay, nataka nikuulize shemeji yetu hatujui, lakini dugudugu na mimi tutamaliza hapa, bado tuko pamoja. Kuna hivi kuimba nyimbo za mapenzi na mwanaume mwenye ndoa hasa kipindi cha Valentine Day huwa kinakupa changamoto gani kihisia na kwa macho ya jamii kwa wewe?
Niseme kwa upande wangu hiyo kuimba sijui na mwanaume mwenye ndoa, sababu mimi ni msanii.
Okay.
But sisi tunafanya kazi, lakini sio kwamba kile ambacho tunakiimba kina uhalisia wake.
Ndio.
So ndio kazi yetu hiyo.
Kwa inakuwa ni kawaida kufanya naye, haijalishi labda anafanya nini nje na hiyo kazi,
Hapana, ni kwa upande wake labda, lakini mimi kwa upande wangu ni kazi yangu.
ni kazi yako. Haona labda kwa macho ya jamii watu watachukulia tofauti, Stasha anafanya hivi lakini sio poa.
Hamna, mimi ni msanii.
Okay? Basi hamna noma. Lakini pia nakuuliza wewe kijana wangu, tajiri star, eh bana, wapo mashabiki wanaosema hawa wawili wakiimba Valentine itakuwa ya uhalisia zaidi. Je, kauli kama hizi zinawafurahisha au zinawafanya mjiweke mipaka zaidi?
Mimi niseme kwamba zinatufurahisha kwa sababu ni kitu ambacho kwanza unajua siku zote wimbo una mapenzi na Valentine Day inahusu mapenzi. Kwa maana atakaposema hivyo ni kwamba tuna target yetu sisi wenyewe kwamba wakipokea vizuri hata kwenye Valentine Day tutapenda sana.
Okay.
Kwa maana akisema hivyo ni kwamba ambacho tunakiimba kila mtu anatamani basi hata kwenye Valentine Day ajiposti au aposti picha akiwa na baby wake kama gisi iko
Wawili hapo naona
na mama mtu hapa, au unasemaje? Kama na
hivyo hivyo, lakini kabisa tag ilikuwa ni hiyo Valentine Day au vipi?
Tagi si kwa kazi sio Valentine Day, na maana tagi ni mapenzi na mapenzi hayanaga muda. Na maana Valentine Day labda pengine ndio muda ambao mapenzi yanaruhusiwa kwamba eti ndio leo sio mapenzi, hapana.
Okay.
Na maana tu ni siku tu ya kusema kwamba ni siku ambayo imeandaliwa kwa ajili tu ya watu ambao wanapendana.
Mami alipozungumza ni kweli au hivyo hivyo?
Ndio hivyo.
Acha kukazia kidogo tusikie.
Hapana, ndio hivyo, siwezi kukatia.
Okay, lakini pia
Basi ataongea ndugu yangu. Unajua mtu yeye kama vile mtu ukiwa na labda sehemu fulani hivi afu ukiwa na mwenyeji anakuambia kila kitu ndio hivyo, vitu kama na hivyo ya.
ya mwenyeji mtaani kwako Okay, lakini pia kama Valentine Day isingekuwa na mipaka ya maisha halisi, nafikiri wimbo wenu ungekuwa na hisia zile zile au ungekuwa mkali zaidi?
Wimbo wetu ungekuwa na ukali kwa sababu unajua siku zote licha kusema kwamba Valentine Day hata isingekuwepo, sisi kazi yetu ingekuwa ni kubwa, kwa sababu ni tunakimbia kitu ambacho kipo muda wote.
Ndio.
Yaani hakipoi muda wote kipo. Kuna maana hata iwe ni mwezi wa ngapi, mwezi wa kwanza, mwezi wa 12, mwezi wa ngapi, kipo tu siku zote mapenzi. Yeah.
Okay, drama za ndoa zisizo siri lakini bado ni ndoa zimekuwa sehemu ya simulizi ya msanii mwanaume. Je, hali hii imeathirije namna mnavyoshirikiana kuandika nyimbo za mapenzi?
Mimi kiupande wangu niseme kwamba cha kwanza bro, utakayojua kwamba kuna kazi afu kuna ndoa.
Ndio.
Na zaidi sana kwa sisi wasanii huwa tunapata tabu sana kupata mahusiano ambayo yana ukweli, lakini pia tunapata shida sana kupata wanawake ambao wanatuamini, kwa sababu unajua waga wanapiga sio kila mtu ambaye ataona challenge yako au mtandao anapiga hesabu I say Bido anafaidi pale, labda pale yule ndo mtu wake yule.
Okay.
Lakini pia mwanamke mwingine nikimwambia kwamba bana Bido mimi nakupenda afu na true love, anakuambia kwamba yani hapo mimi nikikubalia labda tupo wengi, tupo kibao. Kuna maana, lakini pia unakuja kuona kwamba kweli mimi nampenda.
Masiala tunafanya.
Kunisema kwamba hiyo waga inaleta shida sana, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake waga wanashindwa kutofautisha kati ya kazi na ndoa au kati ya kazi na mahusiano. Kwa hiyo maana mimi sometimes waga napitia wakati mgumu sana kwenye kuandika hizi nyimbo za mapenzi na kufanya kazi nyimbo za mapenzi, kwa sababu hata nyimbo za mapenzi ni nyimbo ambazo waga zinanishawishi mimi kufanya vitu ambavyo kikawaida siwezi nikafanya.
Hauwezi ukafanya.
Yani naweza nikashoot na mtu challenge ambao labda nikamshika, yani tuka act kama nani, kama mtu wangu kweli yani. Sasa hiyo kama na mahusiano mengine huko na kwa baby nimekuona hivi, hata kama kweli ndo kazi, ndo mshike, ndo ni ndo mpige busu, kwa ni kazi, lakini after pale kila mtu yupo kama kawaida. Kuna maana waga napitia wakati mgumu sana.
Okay, na ni vipi simu ziliingia labda ku reaction ya watu kadhaa ambao walikutaji kusema mwanangu hapo umekosea, labda kwa upande wa pili kule?
Hapana, sema unajua wanaelewa kazi, lakini pia simu haziwezi kuingia kwa sababu unajua mimi kitu ambacho mimi waga nakipigania ndugu yangu ni kazi yangu.
Kazi tu kwanza.
Mimi napenda sana kazi yangu. Mimi nasemaga mtu ambaye nitakaa nikamuoa nitamwambia kwamba bana umeolewa na mimi Bido Star, lakini uelewa kwamba Bido Star nina kazi gani?
Okay.
Kuna maana kama umenipenda basi vumilia pia kazi yangu.
Ndio.
Yeah.
Lazima tupambane sisi wote.
Yes.
Okay, labda kuna wimbo ambao mliwahi kurekodi karibu na Valentine Day mkajikuta mnaulizana hii ni sanaa au ni hisia binafsi zinazungumza?
Kwa hiyo niseme kwamba kwenye kuandaa sina mbali sana kwenye kuandaa kazi yetu. Unajua siku zote.
Okay, kidogo kwanza nikustopishe, tuanze upande wa huko. Ninauliza hilo swali kidogo, nitakulenga wewe kwanza. Nafikiri umesikia nilivyouliza.
Nilikuwa sielewa bado.
Ulikuwa hujaelewa? Okay. Kuna wimbo wowote mliwahi kurekodi karibu na Valentine Day mkajikuta mnaulizana hii ni sanaa au ni hisia binafsi zinaongea? Upande wako wewe.
Tukiachana na my career.
Tunaongelea hiyo hiyo hapo sababu bado hatujafika tunapoelekea
Hapana, si tulifanya kama kazi tu basi.
kama kazi.
Yes.
Katikati hamna reaction yoyote ile.
Hapana.
Okay, unajua kinachonipasua kichwa ni vile tunavyoona challenge zinakuwa tofauti sana, afu unakuja kuongea mwanangu hamna, yani inanichanganya sana.
Hamna, kwa upande wa Bido yupo huru, mimi mwenyewe kwa upande wangu nipo huru. Ndio maana kuhusiana na charges sisi hatuna shida.
Oh. Okay. Nakutanisha. Imekaaje mwanangu?
Niko pana mwenye tu wazi ndugu yangu.
Ndio.
Yaani mimi unajua siku zote bro, ukipenda kumliza mtu ambaye anatazama movie yako basi mwenyewe lia kwanza.
Lia kwanza.
Mimi kwa kuandaa mimi nilikuwa na feel kama namuimbia kweli yani.
Okay.
Hisia kali mzee, mpaka nyinyi mnakuja kusikia kwamba mnakuja kupenda pia, na maana mimi nilitumia hisia kwenye kuandaa ile kazi.
Yaani ikiuhalisia kuna kitu kipo ndani hapo.
Yaani kilikuwa kipo ndani muda ambao mimi na rekodi.
Ila sasa hivi
Haya bana.
ni kama hivyo yani. Okay, nashukuru kwa hiyo. Lakini vipi kama mashabiki wangewapa nafasi ya kuchagua mwimbe wimbo wa Valentine kama wapenzi au kama wasanii tu, ninyi mngechagua lipi?
Okay. Sisi kwa sababu sisi ni wasanii tungechagua sisi kama wasanii. Lakini pia kwa sababu ya kipindi chenyewe kinaongea, tungepiga hata sisi kama wapenzi, sio mbaya.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu mashabiki wanataka, yani maana mpaka wataki hivyo, na maana ni muda wenyewe ndio unaongea. Kwa maana wasingetaka hivyo kama ni mwezi wa 12 au mwezi wa 8 au mwezi, na maana wanataka kusema kwamba wanataka sisi tufanye nyimbo kama na hiyo ya mapenzi, kwa sababu kama mapenzi, kwa sababu ni muda wenyewe ndio unaongea kwamba ni kipindi gani.
Lakini kwa sababu sisi ni wasanii tunafanya kama wasanii.
Okay, Stasha kwako imekaaje mami?
Au unasemaje mama?
Ndio hivyo pia.
Hivyo hivyo yani. Okay, lakini kuna hii hapa tumalizie, muda mdogo mambo mengi. Kwa wale wanaotazama muziki wenu kama kioo cha hisia zenu, ni ujumbe gani wa Valentine ambao mngependa wahusike bila kuficha ukweli, lakini pia bila kuumiza yeyote yule?
Okay.
Anza kwako Sheikh.
Au sio?
Yeah.
Niseme kwamba kwa wale ambao wanatazama pia ni ujumbe gani ambao
Unawaambia yani.
okay. Niseme kwamba pia tumeimba kitu ambacho kina uhalisia ndugu yangu. Na kama kuna mtu ambaye anatamani labda kukaa na mtu wake au kuenjoy na ngoma ile, anatakiwa kwanza kuisikiliza. Na kama ni mtu ambaye ni new kuisikiliza, ningeomba sana aenda kasikilize tu, kwa sababu ni nyimbo ambayo hata wewe pia najua kwamba una mahusiano na mpaka ukubali, maana kwamba umefanya kitu ambacho kina uhalisia.
Ndio.
Kwa sababu ukisikiliza My Career ni nyimbo ambayo peke yako hata kama ukiwa upo single unatamani basi hata kutongoza tarehe ile Valentine Day ukaende naye.
Okay. Kamchukue mtu nikaishi naye, tukaruke naye, okay?
Ya, kwa ujumbe ni ujumbe ambao unafikia watu ambao wanapendana, watu ambao wana true love. Hapana wale unasikia baby, mbona leo hakuja nyumbani? Nilikuwa busy huko, kumbe alikuwa sehemu nyingine.
Yeah.
Na kwa niseme kwamba ule ujumbe ni mkali sana ambao mtu ukisikia ukiwa na mtu wako ama ukifeel kuwa na mtu wako utaupenda sana.
Okay, kinaga ubaga mwana ngumaliza tu tujue tunaruka naye shemeji yetu au vipi?
Hakika eti kap kwangu binafsi.
Kwa kwetu huyo. Okay, na vipi Stasha, upande wako unawaambiaje watu wenye mtazamo kama huo niliuliza hapo mwanzo?
Kuhusiana na hili hapa.
Okay.
Cha kwanza tunawapenda sana. Muendelee tu kutufuatilia. Mimi na Mr. Stasha.
Okay.
Yep.
Nashukuru pia kwa muda wenu bana, tulikuwa nao wenyewe ni Mwezi, ni Stasha OG pamoja na Bidostar Nyarugusu. Mara nyingine tena, fahari yako Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy Boom, here we go.